Lakini katika kikao hiki pia tutatoa motisha na tuzo kwa walimu wa shule zilizofanya vizuri. Lengo la hatua hii ni kuimarisha ushindani chanya na kuongeza ari ya kufanya vizuri kwa bidii, kuongeza bidii miongoni mwa walimu na viongozi wa elimu. Mafanikio ya elimu ni jukumu la pamoja, sio jukumu la mtu mmoja mmoja, sio jukumu la mwanafunzi peke yake, sio jukumu la walimu, sio jukumu la maafisa elimu, sio jukumu la wakurugenzi au sio jukumu la mzazi. Ndio maana tumekutana hapa leo wadau mbalimbali ili tuweze kujadiliana hapa tulipo, tufanye tathmini tulipotoka na tujiandae vizuri kwenda mbele kwa kasi. Kwa hiyo ushirikiano wa walimu, wanafunzi, wazazi na sisi viongozi wa serikali na jamii kwa ujumla ni muhimu katika kufikia malengo ya kuinua kiwango cha elimu katika halmashauri yetu. Maadili au uadilifu ni pale mtu ambapo anaamua kufanya jambo zuri hata bila kuonwa na mtu yoyote. Tunasema huyu mtu amefanya jambo kwa uadilifu, huyu mtu ni mwaminifu. Tutakapokuwa na watu waadilifu, ndipo tunawatengeneza waweze kuaminika kushika dhamana mbalimbali za taifa hili ili liweze kuendelea. Taifa lolote tunasema ili kuendelea linahitaji watu, si ndio? Watu hawa serikali inawekeza katika afya ili ihakikishe kuanzia mama anapokuwa mjamzito, mama na mtoto afya yake. Unaona sisi wa baba tunapataga wivu, tunasema mbona bwana wanasema mama na mtoto, mama na mtoto, lakini mama na mtoto, mama yule anatengenezea watu kwa ajili ya kuwa na uhakika wa kuliendeleza taifa. Lakini watu wale ambao ni watoto tunapokuja kuwapata, tunaanza kuwalea, tunawapitisha kwenye mifumo yetu ya elimu kupata elimu. Tukiacha dhana nzima ya kuwafundisha maadili, kuwalea katika maadili mazuri, tutakuwa tuna taifa ambalo litakuwa halina uadilifu, tutakuwa na taifa ambalo halitakuwa na mshikamano. Kwa hiyo dhana kubwa ya maadili naomba na yenyewe tuibebe sisi kama wadau wa elimu, twende tukawakuze wanafunzi wetu kwenye maadili mazuri.